Habari yako, tunafahamu kwamba Donald Trump sasa hivi anayaomba mataifa ya Umoja wa NATO. Sasa tunaona mataifa ya NATO nayo yanakataa. Kwa nini mataifa ya NATO yanakataa kumsaidia Donald Trump kupambana na Iran? Ni kwa sababu moja ya madai wanaosema ni kwamba Donald Trump hakuwashirikisha mapema. Kwa nini Trump hakuwashirikisha mapema? Obviously ni kwa sababu mataifa ya NATO na kuona kwamba hayana nguvu wala hayana msaada wowote kwa Marekani, bali Marekani ndo anawasaidia wao. Lakini uhalisia ni kwamba kama wahenga wetu walivyotuambia, umoja ni nguvu. Mara nyingi Marekani wanapoingia vitani huwa waingii peke, lazima wabebe jopo la washirika kwa ajili ya kwenda kusaidiana nao katika mambo mbalimbali, kusaidiana nao ili wapate ushindi kirahisi. Lakini pia wanabeba jopo la washirika kwa ajili ya kwenda kusaidiana nao kwenye vitu ambavyo wao hawana sana, mfano masuala ya kijasusi. Waingereza wako majasusi wa Uingereza wa MI6 wale wana uzoefu wa miaka zaidi ya 100. Marekani majasusi wao wameanza mwaka 1700. Kwa hiyo wanasaidiana sana katika mambo kama hayo. Pia jiografia, Waingereza wamecontrol maeneo mengi, mfano walivyoenda kuivamia Iraq. Iraq ni nchi iliyoundwa na Waingereza, wao ndio wamechora mipaka ya pale na kila kitu, wanapajua pale nje ndani. Kwa hiyo Marekani anapoingia vitani na washirika wake, hii inamsaidia pia, lakini pia anapoingia na washirika wake inamsaidia katika propaganda, kuidanganya dunia hii tunaianzisha kwa sababu fulani, ili kuidanganya dunia kwa pamoja, ionekane umoja wa NATO umeenda kupambana na magaidi Afghanistan, umoja wa NATO umeenda kuisaidia dunia kuiokoa na hatari dhidi ya Saddam Hussein na silaha za maangamizi. Kwa hiyo Uganda, lakini pia kwa ajili ya kushindwa, endapo watashindwa, washindwe pamoja. Mmenielewa? Sasa Donald Trump kaingia peke yake, wenzio wanakataa kwenda kumsaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu angewaambia kuanzia mapema wakaingia wote kwa pamoja, pengine ingekuwa rahisi kuwadhibiti Iran. Lakini angewaambia mapema, maanake ni kwamba hawa viongozi wa mataifa ya Ulaya wangetengeneza propaganda katika vyombo vyao vya habari kwa ajili ya kulaghai wananchi wao, ili wananchi wao wakubali mataifa yao kuingia. Lakini Donald Trump hii vita akaianzisha mwenyewe, yeye na Muisraeli, akijua wanatosha. Sasa hivi imeshafika, jua linataka kukucha, ndo anawaambia wale waingie. Wale watawaambia nini wananchi wao? Hawana cha kuwaambia wananchi. Mfano, George Bush alipoingia vitani na wao washirika wake wa NATO, mshirika wake mkuu Muingereza, akawaambia wananchi wake tunaenda kumpiga Saddam Hussein kwa sababu ana silaha za maangamizi, ni hatari duniani. Kwa hiyo washirika wake wakaunga, wananchi wao wakaunga mkono, walipa kodi, ila baadaye wakaishaisha kwamba kumbe ilikuwa ni uongo, sababu za uongo. Kwa hiyo zile lawama wakala wote kwa pamoja, hajabebeshwa lawama Marekani peke yake, kabebeshwa lawama George Bush, kabebeshwa lawama Tony Blair na wengine wote walioenda kucheza ule mchezo wa dhambi na ng'anyi na ukandamizwaji pale, mchezo wa mauaji ya watu wasiokuwa na hatia kwa sababu tu ya tamaa za kibepari waliocheza pale Iraq. Sasa hivi hawa viongozi wa NATO, fikiria kiongozi wa Uingereza Keir Starmer akiingilia hivi, maana yake ni kwamba uchaguzi unaokuja atapoteza viti vingi sana bungeni. Maana yake ni kwamba cheo chake cha waziri mkuu kitakuwa matatani. Hawezi kumfurahisha Donald Trump kwa kuingilia hii vita, alafu yeye madaraka yake yawe matatani. Ufaransa ndio katika bara la Ulaya hakuna nchi yenye Waislamu wengi zaidi ya Ufaransa. Sasa hii vita inahusishwa na nchi yenye watu ambao ni wanadini ya Kiislamu karibu asilimia 80 au 90. Unapoingilia hii vita kwa kumfurahisha Donald Trump, wananchi wako wanakutizama, wapiga kura wako. Niambie, Emmanuel Macron anakuwaje hapo mbele ya wananchi wake? Maanake ni kwamba ataka yake, umenielewa, itamkosti katika madaraka yake. Kwa hiyo viongozi wa Ulaya wanamwambia Trump, ungetuambia sisi mapema, ungetushirikisha mapema. Hii maana yake ni kwamba ili watengeneze propaganda mapema kwa wananchi wao, ili hata wakiingia wasiwe na msala nyadhifa zao. Wakiingia sasa hivi wataingia katika msala wa kupoteza nyadhifa zao. Wapinzani wao katika serikali zao watatumia hii kama fimbo ya kuwachapia katika macho ya wananchi wao.
Ili wapoteze madaraka yao. Kitu kama hicho hakuna naka. Wanagoma kuingilia. Lakini Marekani ana nguvu ya kiuchumi, ana nguvu ya mambo mengi sana. Tunaangalia Donald Trump atawatisha na nini ili wale wajitoe muanga. Maana kuingilia hii vita ni kujitoa muanga, kwa sababu watajitoa muanga katika swala zima la viongozi wa Ulaya. Wanachohofia ni kupoteza madaraka tu, watawaudhi wananchi, wananchi hawatawapigia kura. Ndio hicho tu wanachofia, wala hawahofii wanajeshi wao kufa, kwa sababu hawa watu huwa wanaingia vitani, wanawadanganya wanajeshi wao juu ya sababu. Mfano, ingia vitani pale Iraq, wakawadanganya wanajeshi wao kwamba mnaenda kupambana na Saddam ni mbaya sana na silaha za maangamizi. Wanajeshi wameenda kupambana, wengine wamekufa. Baadaye wanajeshi wanakuja kustuka, kumbe ile vita walienda kujitoa sadaka bure maisha yao ili kufurahisha wafanyabiashara wa mafuta. Trump aliyoanzisha hapo Iran, wanajeshi wake wa majini hawataki kwenda kwa sababu wanamwambia hapo, sisi tunaenda kujitoa sadaka kwa ajili ya kuinufaisha Israel, hatutaki. Kwa hiyo wanajeshi wamegoma, na leo jana tarehe 17 mkuu wao wa kitengo anaitwa Joe Kent amejiuzulu kwa sababu anakuambia hivi, siwezi kuangalia tunaenda kupigana vita ambayo ni ya kumnufaisha Israel. Kajiuzuru kwa sababu anakuambia Irani yuko Mashariki ya Kati, anakuja tishio kwa Marekani. Hana makombora, hajatengeneza jeshi lake, kaunda kwa kutengeneza silaha za kufika Israel, hajaliunda kwa kutengeneza silaha za kufika Marekani, anakuwaje tishio kwenu? Kwa hiyo mkuu wa kitengo cha ugaidi cha hapo Marekani kajiuzuru, anakwambia hapana, hii si vita yetu hapo Marekani. Makamu wa rais mwenyewe wa Donald Trump yuko kimya, haongelei hii vita wala hataki kuongea wala kujihusisha, kwa sababu hawa wote ni vijana. Hawa vijana walioko serikalini sasa hivi, hichi kipindi cha Trump, wanajua hii vita inakwenda kuwachafua taswira yao ya kisiasa na wao ya kugombea nyadhifa mbalimbali, ikiwezekana mpaka kushika urais katika miaka ya mbele. Sasa Trump anataka kuwaharibia sifa, kwa hiyo hawataki kujihusisha. Ndio maana huyu Joe Kent amejiuzulu leo jana, lakini ndio maana hata makamu wa rais wa Trump J Vance yuko kimya, hataki la sivyo akiingilia hii vita, akijifanya kimbelembele kuongelea hii vita, atakosa urais na yeye ana nia ya kugombea urais baada ya Donald Trump. Kwa hiyo watu hawataki kupoteza nyadhifa zao, ndio maana hawataki kuingia kumsaidia Donald Trump. Huo ndio na pia lawama, kwa sababu kupeleka wanajeshi wataenda kufa sana pale kwenye kivuko cha Hormuz. Watawaambia nini wananchi wao? Wanajeshi wetu wamekufa kwa ajili ya kumfurahisha Netanyahu. Ni kitu ambacho wananchi hawatakielewa. Kwa hiyo hii ndio sababu gome. Trump alitukana mamba kabla hajavuka mto. Ninaitwa Robin Rachel wa Robin Media.